Malkia wa muziki wa Bongo Flava bibie Zuhura Othman Soud maarufu kwa jina la Zuchu, kwa mara ya kwanza siku ya leo ameweza kushare picha akiwa na baba yake mzazi, kitu ambacho kimekuwa faraja kwa watu wengi na wengi wakampongeza kwa moyo huu ambao ameuonyesha kwa kuweza kumtafuta baba yake na kuweza kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo Zuchu ameshare picha kupitia Instagram page yake akiwa na baba yake mzee Othman Soud wakiwa huko nyumbani kwao Zanzibari. Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kufahamisha ni kitu gani kinaendelea kwa Zuchu. Zuchu toka alipotambulishwa ile mwezi wa 4 katika record label ya WCB, hatukuwahi kusikia story nyingi sana kuhusiana na baba yake. Amekuwa akitajwa tu kwamba ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, lakini watu wakawa wanajiuliza vipi huyu Zuchu hana baba? Mbona historia yake inaegemea upande mmoja tu? Na tulipotaka kufahamu, Bi Khadija alikuwa akitueleza mambo ambayo yalikuwa yanafanya watu tunarudi nyuma tunasema kwa nini tena? Ina maana baba yake naye alimtelekeza pia. Kwa mujibu wa Bi Khadija, amewahi kukiri kwamba baba yake Zuchu mzee Othman Soud alimtelekeza binti yake. Kwa hiyo ile ikawa kama vile inanyong'onyeza kiasi fulani hivi. Sasa Zuchu yeye amefanya jitihada za kumtafuta baba yake na hatimaye amempata, na siku ya leo kupitia Instagram page yake ameweza kushare picha akiwa na baba yake huko nyumbani kwao Zanzibari. Kama ambavyo unafahamu Zuchu ni Mzanzibari. Kwa hiyo ameposti picha akiwa na baba yake na wanafanana kweli. Unajua wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Zuchu anamfanana Bi Khadija, lakini tumemuona baba yake tena watu wanasema ah, kwa hiyo Zuchu babako na mama yako wanafanana au vipi eh? Ameshare picha amekaa na baba yake akaandika kwamba 2020 is official my favorite year. Baba yangu, akaka kile kimoji cha kulia, alafu akaandika Allah atuweke karibu leo mpaka milele. Amani ninayoisikia hakuna anaelewa. I have never felt this complete. Yaliyopita yamepita, Allah atuongoze kwenye yajayo. I'm so happy. Alikuwa anamaanisha kwamba mwaka 2020 ni rasmi kwamba umekuwa mwaka wake mzuri kuliko miaka mingine iliyopita. Akasema baba yangu, alafu akalia pale kile kimoja cha kulia, akasema Allah atuweke karibu leo mpaka milele. Amani anayoisikia hakuna mtu ambaye ataielewa. Anasema hakuwahi kujisikia hivyo kama ambavyo amejisikia leo. Kwa hiyo anasema kwamba yaliyopita yamepita, Allah awaongoze kwenye yajayo. I'm so happy kwamba ana furaha sana sana sana, umeona? Kwa hiyo ile kitu ni kama imeleta furaha hata kwa wale mashabiki ambao siku moja walitamani kumjua baba yake Zuchu ni nani. Kwa hiyo baba yake Zuchu jamani yupo hai, na Bi Khadija hakuwahi kusema labda amefariki au ajui alipo, alikuwaga anasema tu yuko Zanzibar huko, alimtelekeza binti yake, umeona? Kwa hiyo baba yake Zuchu anaitwa Mzee Othman Soud. Huyu pia ni mwimbaji, ndio maana mnaona kwamba Zuchu ana utaarabu ana unini, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za taarabu. Alikuwa yuko chini ya bendi inaitwa Muungano ambayo makao makuu yake ilikuwa ni Dar es Salaam. Na Mzee Othman Soud ametunga nyimbo mbalimbali za taarabu. Siku moja tutakuja tukuandalie kimakala hicho, utakuja ufahamu kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo mzee huyu pia na Bi Khadija walikutana kwenye mambo ya uimbaji huko, hatimaye wakapendana na wakaweza kubahatika kumpata bibie Zuhura Othman Soud ambaye tunamfahamu kwa jina la Zuchu kwa sasa hivi. Sasa Zuchu toka alipotambulishwa WCB tulikuwa tukisikia tu ni mtoto wa Bi Khadija Kopa, ni mtoto wa Bi Khadija Kopa, na hata tulikuwa tunasikia Zuhura Kopa, Zuhura Kopa. Watu wanatamani kujua huyu ni Bi Khadija Kopa, kwa nini Zuhura Kopa isiwe kuna jina lingine ambalo linaendelea mbele ambalo linakuwa la ubini wa baba yake? Lakini yeye akijitambulisha anasema kabisa naitwa Zuhura Othman Soud. Alikuwa akisema hajawahi kumkana baba yake. Sasa hatimaye leo wameweza kukutana, na kama ambavyo nafahamu Zuchu alienda Zanzibari pamoja na kina Diamond, alienda kwa ajili ya show, lakini kitu kikubwa ambacho ameenda kukifanya ni kukutana na baba yake pia, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana kwa sababu unajua mzazi ni mzazi, na kwa muda huu ambapo Zuchu ameanza kupata yale matunda, mzazi mmoja afu akawa yuko mbali hapati yale matunda ya kizazi chake, na kuwa sio vizuri, unajua. Kwa hiyo imeleta faraja kubwa sana na wengi wameifurahia. Nimewahi kufuatilia interview ya Bi Khadija Omar Kopa ambayo alifanya na Sam Misago TV. Alizungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo mtangazaji alimuuliza, alimwambia tumemfahamu Zuchu ni kweli ni mtoto wako, lakini mbona historia ya Zuchu imeegemea upande mmoja, hatumsikii sana baba yake. Bi Khadija alijibu vitu ambavyo kama viliwafanya watu wakasema oh, kwa kumbe Zuchu naye alitelekezwa kama watu wengine ambao wametelekezwa na baba zao, kwa sababu tuna list ya baadhi ya wasanii ambao baba zao waliwatelekeza na wamekuja kujitokeza ukubwani baada ya vijana wao kupata mafanikio. Bi Khadija alisema kwamba baba yake Zuchu alimtelekeza, hamhudumii hata kidogo, ndio maana hamuhusikii upande wa baba yake. Na Akaenda mbali zaidi akasema kwamba hamjali kwa laheri wala kwa la shari. It means kwamba baba yake Zuchu hajui Zuchu anakula nini, anaishije. Zuchu amesoma shule za private toka anaanza shule mpaka ameenda mavio huko India wapi, yote ilikuwa ni mzigo wa Bi Khadija. Ndio maana akasema kwamba hamuhudumii la heri wala la shari. Na anasema kwamba baba yake Zuchu alimwacha Zuchu akiwa mdogo alipokuwa darasa la 4, ndipo ambapo mawasiliano yalikata kati ya Zuchu na baba yake. Na anasema Zuchu alipoanza kukua, kujitambua, kuanza kutumia simu, alihangaika sana kutafuta namba ya baba yake, lakini mama yake hakuwa amemjaza chuki kwamba baba hakutaki sijui nini. Alimtafutia namba akampatia. Zuchu akawa amemtafuta baba yake, lakini baba kama vile akawa amepiga kavu hivi, hakuweza kumfuatilia sana binti yake. Kwa hiyo Zuchu hakuwa na ile roho ya kusema kwamba basi ndo nimeshaambiwa hanihudumii la heri wala la shari, basi nimsahau. Au mama yake Bi Khadija, ingawa alikuwa akiuambia umma kwamba baba yake Zuchu alimtelekeza, lakini hakuwa na ile pia na yeye roho ya chuki kwamba yani sitaki nione unamtafuta baba yako. Hapana, alikuwa tu anasema wakipatana basi alhamdulillah, mimi pia natamani nione wanapatana. Yamekuwa ni maneno ambayo huwa anayazungumza, lakini kauli yake ambayo amewahi kuikiri sio mara moja mara mbili katika baadhi ya interview anapoulizwa kuhusiana na baba yake Zuchu, amekuwa akisema alimtelekeza, ambapo alikuwa amhudumii toka alipokuwa darasa la 4. Kwa hiyo Zuchu ndio maana ameandika kwamba yaliyopita yamepita, Allah tuongoze kwenye yajayo, I'm so happy, kwamba hayo mambo ya kusema kwamba baba ulinitelekeza sijui ilikuwaje, mimi naomba tuachane nayo, na sasa hivi naomba ujitoe tu mazima kama mzazi wangu tuweze kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo Zuchu siku ya leo ana furaha ambayo hajawahi kuipata katika maisha yake, kwa mujibu wake, akiwa na mzee Othman Soud baba yake. Huyu ni nguli na mtunzi wa muziki wa taarabu. Kwa hiyo ndio maana Zuchu anaimba utaarabu. Jamani, ile taarabu ipo kwenye damu. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo tumekuletea kwa sasa uweze kufahamu kwamba ni habari njema kwa Zuchu siku ya leo, kwa mara ya kwanza toka amejitambua amekutana na baba yake, kwa sababu sio kwamba hajawahi kumuona, alimuona alipokuwa mdogo, kwa mujibu wa mama yake, alipokuwa darasa la 4 baba yake ndo aliondoka. Kwa hiyo mpaka amejitambua, amekuwa mtu mzima, wamepatana na baba yake siku ya leo. Ni kitu kizuri sana, tunampongeza. Raha bwana, unajua huku unaenda kwa mama unadeka kidogo, ukija kwa baba unadeka kidogo, basi maisha yanakuwa matamu. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.